James.
Ibrahim Show, kitu wa bodi ya Machame ya mkuu wa mkoa.
Haya jamani, sasa
Ushirika, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo na wageni wote, karibuni sana. Mbele yenu mimi hapa ndio mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa bodi wenzangu wapo hapa. Wajumbe wa bodi mnyoshe mikono popote mlipo.
hii ni AMCOS.
Ndio Machame mkuu wa AMCOS. Ndio mkuu AMCOS ina vijiji viwili, Mkundo na Mkosinde.
Machame Mkuu AMCOS. Sawa. Sawa.
Hao ndio wamiliki na
Na ina wanachama wangapi?
1050. Na hili shamba tulipata hati tangu mwaka 1984.
Lina ukubwa gani?
Lina ukubwa wa ekari 700.
Sawa.
Katika hizo ekari 746 tumewekeza ekari 272.
Mmewekeza nyinyi wenyewe ama mmemweka mtu amekodi?
Yaani tumewekeza wawekezaji wazungu ambao ni Deka Bruns na Bondeni.
Wazungu. Sawa.
Huyu ana eka 83 na huyu ana eka 167.
Ndio. Na mna mkataba nao wa muda gani?
25 years kwa wote.
Kwa wote.
Sasa baada ya hapo sisi tumekuwa tunashughulika na shughuli zetu za kilimo kama kawaida. Hapa katikati kukatokea tafaruku. Nafikiri niende direct kwa sababu muda wake ni mfupi.
Kabisa.
Kuliingia mtafaruku hapa kwamba kuna hekari kwanza, sisi chama kama chama cha msingi tulibaki na hekari mia ngapi? 300. Kwa sababu katika hizo hekari 700 kuna barabara, kuna mabonde na nini. Zinazolimika ni hekari 300. Bodi iliyokuwepo kabla ya mkuu wa mkoa hajaivunja, waliingia mkataba wao, waliingia mkataba wa kuwekeza hekari mia ngapi?
300.
300. Bila kujali kwamba nchi ya Kilimanjaro hatuna ardhi, Mheshimiwa Waziri. Ardhi imeisha kabisa. Na ardhi hii tulionayo haipanuki, ni ile ile. Shamba hili linasaidia, ndio linajenga shule. Tuna shule hapa sekondari, tuna primary school 3. Ndio linasaidia kwa shughuli za kiuchumi kwa ujumla, kwa sababu tunakaa zaidi ya 1000. Hizo kaya ukiziita babu, baba, mama na watoto wawili na mjukuu mmoja ni almost watu wangapi? Watano. Kwa hiyo katika hizo kaya 1000 ni kama watu 5000 ndio wanategemea shamba lipi? Shamba hili hapa. Sasa msingi wake ni kwamba umekuja tukaambiwa kwamba shamba limefanya nini? Limewekezwa. Lakini hiyo shamba iliwekezwa kwa kutumia nguvu ya serikali, sio serikali ya mkoa. Serikali ya mkoa ndio iliturudishia shamba, serikali ya wilaya. Kwa hiyo tukaanza mchakato wetu wa kupambana kufuatilia shamba letu. Bahati nzuri tarehe 15 mwezi wa 3 Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuja chamani. Tukakutana kama tulivyokutana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa kabla yake tulishakutana, akaunda board nani team tume ya kufuatilia utaratibu uliotumika kufanya nini, kuwekeza hilo shamba. Mwisho alipokuja pale juu akasema, mimi naona kuna makengeza katika uwekezaji wa hili shamba. Wakati tunaendelea kufuatilia, basi eka 100 huyo mwekezaji aachiwe kwanza, wakati mambo yanaendelea kutafitiwa, na eka 200 zirudi kwa wanachama.
Ameshawekeza huyo mwekezaji?
Amepanda migomba, amepanda migomba hapa, amepanda
Makademia.
mlonge na makademia. Sasa baada ya agizo la mkuu wa mkoa la tarehe 15, huyu mzungu alirudi. Maana mkuu wa mkoa alisema wekeni mark, yani lipitisheni mweke alama Mwakishe zile eka 100 anabaki nazo, asifanye nini? Asiingilie. Tarehe 16 tukaja na ile bodi ya zamani, wakatuonyesha demarcation, tukaona, akatuonyesha upande huu na upande huu. Kwa hiyo tukaja tukapitisha trekta yetu ya chama, tukaweka masale kama alivyoagiza mkuu wa mkoa. Tulivyoweka tarehe 18 19, mzungu akaja akang'oa yale masale. Nikampigia simu RPC, nikamtumia na video, nikamwambia unaona mzungu amekuja ameng'oa na amevunja agizo la nani? La mkuu wa mkoa. Tukamuuliza mzungu, mzungu akasema yeye atambui habari ya mkuu wa mkoa, yeye ana mikataba yake. Kwa hiyo habari ya mkuu wa mkoa hajui mpaka aandikiwe nini? Barua. Kwa hiyo akatoka hapo akaotesha kipande hiki chote na nyumba za chama akachukua, akarudi akaenda, kuna tume zote zimekuja zilibaini.
Amelipa hela
Alilipa hela mwezi wa tatu dola 18,000, hatujazigusa hata shilingi moja, ziko benki.
shilingi ngapi?
Hata senti moja ya huyu mzungu hatujagusa, kwa sababu wajumbe wa bodi ndio alikuwa anashirikiana nao. Siku hiyo tumemaliza kikao pale, akamwambia mwambie James alipe hela haraka. Watu wakasikia. Na siku hiyo mwenyekiti wa hiyo chama tukamwambia, wewe si ndio ulimwambia James alipe hela haraka mwezi wa tatu? Siku za katikati hapo huyu bwana akatuandikia barua, anataka tukae naye meza moja kuzungumza. Tukamwambia sisi hatuna mkataba na nani? Hatuna mkataba na wewe, kwa sababu mkataba wenyewe umefanyika alipotuletea demand note, ilikuwa mkataba umesainiwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 19. Kikao cha chama mkutano mkuu ulikaa tarehe 27 mwezi wa kwanza, lakini huku mkataba umeshafanya nini? Umeshasainiwa. Sisi tukamwambia sisi hatuna mkataba, hii bodi mpya. Tukamwambia kwa maandishi na mpaka kwa rais na wizara yako na wizara ya kilimo, TAKUKURU, kila sehemu ina barua. Katibu yuko wapi? Zile barua leta hapa mheshimiwa zione. Tukaja tukamweleza, tukaandikiana, ikaja tume nyingine kutoka Dodoma, tukaeleza vile vile. Sasa cha ajabu wale wenzetu ambao wamewekeza, wameingia mkataba huu wa kishenzi na huyu bwana hawapo, wanakimbia, hawaji kwenye tume yote, hawaonekani.
Yuko wapi?
Yule
Sawa. Aha.
mheshimiwa, hizi ni barua zote tulizopeleka, zote hizo.
Sawa. Aha.
Hizo ni barua zote nimepeleka mpaka ofisi yako ipo Dodoma.
Sawa, tuendelee.
Ndio. Sasa tukawa tunajiuliza huyu bwana, tukamwomba mrajisi, tunaomba ili tujue sisi tuko sehemu gani. Kuna sehemu alikuwa amelima makadene hii miti yake amelima huko, amelima eka 7.5, alikuwa ameingia tena ndani, na
Mkataba wale wa kwanza walimpa mkataba wa eka ngapi?
hatujui kwa sababu mkataba wenyewe tuko hatuna mkataba, hatuna mkataba.
Ah? Sawa, tutaratibu, msio na hofu jamani. Msio na hasira.
Unasikia mheshimiwa, kule kwenye makadenia miti yake amelima kule akafeka. Kwanza kuna waandishi wa habari walikuja, tukapiga picha, mimi nimekaa, miti imekauka. Akaenda akafeka lile eneo tena kule. Alipofeka mimi nikawaambia wanachama watulie. Alipomaliza kufeka nikatoa kwa watu wa chini bure lile eneo eka 7, nikamwambia limeni maharage, wakalima. Akaja pale. Mwisho, siku ya mwisho nimekwenda kwa mkuu wa mkoa, alikuja kipande kile cha chini kuna ekari 3 ndio alitaka amalizie ile eneo lenye culvert pale. Kama Mungu atasaidia ukifika inshallah utaona. Akaenda akawa ameshaleta miti, ameshachimba mashimo, anataka tena kuendelea kupanda nini? Miti. Sisi tunavumilia tu. Migomba yake. Sasa nikabidi niulize, kuna watu mwenyekiti wa kijiji cha Mkusinde, kuna bwana mmoja anaitwa Urasa na watu wengine, kawaambia ni chungeni hapo mara moja. Mimi nikaondoka na wajumbe wa bodi watatu, tukaenda kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa alikuwa kidogo ana matatizo, anaumwa. Kwa hiyo tukamwona nani, katibu tawala wa mkoa. Katibu tawala wa mkoa akachukua namba ya huyo mzungu James, akampigia kuja hapa, ikabidi tuingize trekta pale ili tulipie na pesa irudi wapi? Chamani.
Kwa sababu anataka kile eneo analotaka yeye, anataka alipande, kwa sababu yeye ana dreams za eka 300. Siku ya mwisho nilimwambia James, mheshimiwa, nakwambia ninarudia, nilimwambia James, huu urithi tumeachiwa na babu yetu Mwalimu Nyerere. Sisi hatuna mahali pa kutegemea. Kilimanjaro kama unavyoiona mheshimiwa, ndio hivyo kila mahali, yaani vijumba tu vimejaa. Kwa hiyo James, hukutumia akili uwekeze eka 300 watu 5,000 wafe njaa. Hii si sawasawa, hakuna nchi ya namna hiyo. Tulimwambia James huwezi kuwekeza, na nikamuuliza James kama wanachama walikaa chamani kutaka kuwekeza shamba, si wangefanya mkutano? Kwa sababu kulikuwa na mkutano wa wanachama waliofanya kwamba tusiwekeze tena hata futi moja. Sasa kama wanachama walitaka kuwekeza, mheshimiwa, si wenge nani, wengekaa wakasema sasa tuwekeze. Huyu Deka anataka hata eka zote, lakini aliambiwa hakuna futi moja. Alianza kuna eka 50, amefika 83 basi, kwa sababu tunataka kufanya maendeleo na sisi. Na hata hivyo nikawaambia kila wakati, kama wewe mheshimiwa ulivyokuja wakati wa Magufuli, sio wakati uliopita, kila nyakati zina nini, zina mambo yake. Sasa sisi tulioingia hii temporary board tumeshaanza kuotesha kahawa tayari, ziko shamba tayari, nimekwenda research board nimepewa miche 30,000 na nimepewa bure. Tumekwenda tumeomba gari hapa kwa rafiki zetu, wametupa gari, tumekwenda kubeba mbolea huko tukakojua. Tumeshaanza eka 6 tayari za miche ya kahawa, ziko wapi? Ziko chini na miche mingine iko pale chamani. Kwa hiyo sisi tunataka kuwekeza mazao ambayo serikali itapata foreign money. Huyu anawekeza migomba na migomba anawekeza kwenye ardhi ya kwake na watu wake, si ya kwetu. This is our property, my dear. Kwa hiyo sisi tunataka tuone Tanzania hii ya Magufuli ni Tanzania watu ambao waonewe. Na nilimwambia James, hii sio serikali ile ya kuhonga, hii ni serikali iliyosimama. Mpaka mheshimiwa umekuja hapa kama waziri, sisi tunajua hii ni serikali imesimama, na wewe tunajua umesimama, mpaka bungeni ulikuwa ukubali vitu vya ujinga. Kwa hiyo mimi nakuomba mheshimiwa waziri, sisi tunachotaka kwako, eka 100 alizochukua James turudishiwe, na yoyote ambaye ameingia kwenye mikataba hiyo na James, PCCB, TAKUKURU, barua zote hizo ziko kwao, wafanye kazi. TAKUKURU ilishajua na inafanya kazi na tunajua inafanya kazi. PCCB inafanya kazi. Mheshimiwa unafanya kazi. Tunaomba haki yetu. Sisi hatutaki sisi kugombana na James. Alikotoka huko James atajieleza alikotoka mpaka akutana na shamba ambalo ni la wajinga. Sisi sio wajinga. Sisi tumekuwa wavumilivu, tumevumilia sana. Sisi tumevumilia sana mheshimiwa.
Ni namna gani wewe ulipata mkataba? What was the process?
Kama kawaida mzee,
Brief. Ah?
sisi wawekezaji wakulima Tanzania na
Yes. Tulieni jamani.
miaka 2016 wa Japan walikuja hapo na kutafuta shamba. Sisi kwa Mbosho tunalima makadamia, na yeye alikuja hapa, ana shamba huko Rwanda, wanahitaji kulima makadamia hapo Kilimanjaro.
Okay.
Aliomba nitafute shamba yake. Nilienda huko kwa DC Byakanwa, tuliomba shamba, tulikaa kikao na hii jumbe yote, no, sio jumbe, chama cha ushirika wanashamba pale Kibo. Walisema huyu wa chama haina nini wawekezaji, ongea na huyu mzungu anatafuta shamba. Tuliongea, tulianza na Lambo na Silverdale, tulifika mpaka alafu tulikosa huko,
Mario, niko kwenye mkutano na kupigia. I'll call you back.
tulikosa na Silverdale na Lambo. Tulisikia hii shamba za Mkufi wanatafuta ni wawekezaji. Nilipata hii taarifa kwa ushirika wa wilaya za Hai. Tuliandika barua kwa wachama, kwa machairman kuomba kukodisha hii shamba.
Sawa.
Tulianza na system, tulikutana hapa ofisini mara sijui tano, nne, halafu tulifika kwa general meeting. Tulienda huko na kweli cha kwanza mimi nilikaa nje, walizungumza ndani, halafu wandiita, niliingia ndani, nilipresent case yangu, nilisema mimi ni mwekezaji, naomba kukodisha shamba yako. Niliondoka, hakunipiga na kufanya kitu, kusema hapana James, hamna shamba hapa. Tulimaliza, tulisign mkataba.
Wa miaka mingapi? What was the contract?
Okay. Cha kwanza, tulianza miaka 2019 100, 2020 100 tena, 2021 mwisho 100, 300.
Yani ilikuwa ni gradual kwamba first year 100 acres, second year another 100, third year another 100.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Yani mmenielewa? Anasema kwamba aliingia mkataba 2019 kwa heka 100, 2020 anaruhusiwa kuongeza heka 100 na 2021 anaruhusiwa kuongeza heka 100. Kwa hiyo total heka mia ngapi kufika 2021? Aha.
Okay, tuliingia shambani, mkataba tulisign kuanza nafikiria ni mwezi wa 2 2019. The parties, chama cha Machame Mkuu na sisi Makjaro. Tulisign sisi, tulipeleka hii mkataba kwa Mrajis, I sign. Mwezi wa 6 au 7 walikuja kutoka Dodoma, Mrajis Dodoma.
Mwaka
June, July 2019.
20, okay.
Walikuja, walisoma hii mkataba yetu pamoja na sisi parties na Mrajis. Tulifanya mabadiliko kidogo, waliongeza nini bei kwa eka, waliongeza social responsibility, walipunguza miaka ya kukodisha.
Kutoka miaka mingapi?
Tulijaribu miaka 30, walirudisha kwa 25. Tuliacha hii mkataba mezani, tulireprint, tulipeleka kwenye parties, parties walisign, tulirudisha kwa Mrajis. Alafu nafikiria ni December Mrajis alisign, bas.
Mwaka 2000 na
December 2019.
20 last year.
Yes.
Okay.
Mwezi wa 3 mwaka huu, the regional commissioner alikuja hapa, alisema hii ulipata nini mkataba na nguvu, lazima uache hii 200, unabaki na 100 tu. Sasa tuliacha, lakini kwa mkataba yetu tulianza 2019 na tuliotesha macadamia na mlonge na ndizi hapo chini. Alafu kwa sababu Mheshimiwa nini RC alikuja mwezi wa 3 tayari 2020, sorry, 2020 imeanza. Sisi tunaendelea na kazi yetu. Tuliendelea na kuotesha macadamia huko mbele na kuendesha kwa eneo yetu za 2020. Sasa alikuja alisema rudi kwa 100 yako. Sawa, sasa tuliacha hii macadamia yetu, alisema mwenyekiti huko juu, hatukurudi huko na huko tuliacha pia. Like sasa hivi wanaotesha nyanya huko. Tulibaki na 100 yetu. Hatukurudi na kuoa macadamia yetu kwenye eneo tulipandisha 2020. Tuliacha huko tu. Hapo waliotesha, sorry, waliotesha nini marage yake. Bado wanaendelea huko. Nimemaliza mheshimiwa.
Tulituma watu kutoka wizarani kwa ajili ya mwaka huu. James, wewe ni investor. Ili uinvest unahitaji amani na hawa watu, si ndio? Kama if there is no peace,
Lazima bwana.
hakuna investment, si ndio?
Ndio, nimeelewa.
Huyu ameinvest kwa sababu these people are happy, si ndio? Kwa hiyo mimi ningekuwa wewe nisingetafuta confrontation na hawa watu. This is just a gentleman advice. Regional Commissioner kaja hapa katoa maagizo kwamba from the records of the Ministry of Agriculture, annual general meeting ya chama cha ushirika haikukaa kupitisha hiyo. From the records. Sijui umenielewa James, but I'm not here to be unfair to you.
Kwa sababu tayari umewekeza and we need investors. Sijasoma terms za mkataba, sijui mnalipana namna gani, sijui per acre what is the rate na vitu vya namna. I don't want to go into that details. Cha kwanza ambacho mimi naagiza, both party should respect maamuzi ya mkuu wa mkoa. La kwanza, ofisi ya mkuu wa mkoa, ya mkuu wa wilaya iko hapa Dasi. Mkurugenzi si yupo? Mkurugenzi, tuma afisa ardhi wako aje apime ekari 100 ziwekwe demarcation, asivuke hizo eka alizo. Sawa, yani nasisitiza, sijui tumeelewana, kwa sababu mimi siwezi kuja ku overrule maamuzi ya RC sasa hivi, itakuwa sio uongozi na wala sio utawala bora. Sawa jamani. La pili, maana yake ekari 200 zinazobaki hapa, hili eneo ni shamba lenye jumla ya ekari 700 na ngapi? 40 na eka 100, eka 80 na ngapi anazo huyu?
Tatu. Na tatu. Na tatu.
83. Alafu
167.7.
anazo nani?
Bondeni. 7. 7.
167.7. 7 11 14 1 2. Sawa? 240.7. James ekari 100. Sawa? Kwa hiyo zinakuwa 340.7. Hizi ndio area ambayo kuna uwekezaji. Sawa? Mrajisi. Chama cha ushirika kibaki na ardhi yake iliyobaki ingine yote. Naomba mnisikilize.
Sawa, sawa mheshimiwa.
Hii ni
Ya kwanza.
hatua ya pili. Namwagiza mrajisi hapa. Huyu ndio mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika.
Oya.
Nataka achukue mikataba yote ya wawekezaji walioko katika shamba hili. Sawa? Mrajisi, muipitie hiyo mikataba, muiangalie mkishirikiana na ofisi ya wilaya na mkoa. Sawa? Halafu tupate ushauri kama wizara. Mambo ya kuangalia, je, utaratibu wa kuwaweka wawekezaji ulifatwa? That's number one.
Yes.
Number two, tuangalie, je, mikataba hii ina haki kwa pande zote? Sawa? Tatu, je, inawapa haki wanachama wa chama cha ushirika kufanya review time to time? Kwa sababu mnaweza mkafunga mikataba ya miaka 30 hapa, hamkawa hamna haki hata siku moja kuufungua huo mkataba.
Kweli.
Mnanielewa? Lakini
Ndio mheshimiwa.
nne, nataka niwasisitize hapa na dasi mpo mnanisikia, ni marufuku kwa nchi nzima hati ya chama cha ushirika, hata kama ina mwekezaji, mtu kwenda kuikopea bila idhini ya mrajisi wa vyama vya ushirika. Mnanielewa? Lakini mnanielewa lakini ninachokisema?
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa kabisa.
Mnanielewa? Kwa sababu unaweza ukanileta mimi miaka 30 hapa nikaenda nikakopea benki alafu nisilipe deni. Sawa?
Shamba naenda.
Jingine analosisitiza, James hajajileta. Kwani James alidondoka kutoka juu? Alikuja kwa jina la Roho Mtakatifu? Ameletwa. Na alikaa na viongozi wenu mliokuwa mmewachagua nyinyi. Huyu bwana hana dhambi. Si ndio jamani? Hana nini? Huyu sio adui yenu. Sio nani? Sio adui yenu. Sawa? Huyu ni partner wenu. Sawa jamani? Ni nani? Mwenyekiti.
Partner.
Ni partner wenu. Hakutoka mbinguni mwenyekiti. Huyu sikaletwa? Si kuna viongozi mliwaamini nyinyi? Ni viongozi mlifanya nini? Sasa tume ya ushirika iangalie viongozi wale walifanya nini. Kama walifanya ubadhirifu, wachukuliwe hatua za kisheria.
Hapo tunakubaliana.
Mmenielewa? Lakini msimwadhibu huyu mtu. Mwenyekiti, na kuona mzee wangu bado sura haijakaa sawa sawa.
Naam.
Msimwadhibu huyu mtu.
Ukinipa nafasi nitakuweka ili nikae vizuri.
Naomba mnisikilize.
Utaniruhusu nikae vizuri.
Yeye maelekezo ya Regional Commissioner kwa hatua ya awali abaki kwenye eka 100, asitoke nje ya ekari, na mimi nasisitiza hilo hilo, asitoke nje ya ekari. Sisi kama serikali tutashirikiana Wizara ya Kilimo, Tume ya Mrajisi, Tume ya Ushirika na serikali ya wilaya kupitia hizi dokumenti na kuangalia wapi kuna matatizo. Sawa jamani?
Sawa.
Ili pande zote mbili tuishi kwa amani. Sawa jamani? Ninaamini huyu tayari kawekeza. Au hamna alichofanya? Si kaweka hela yake? Si ndio jamani? Kisha weka nguvu yake. Taratibu. Sawa. Naomba tusikilizane.
Hebu msikilizeni mheshimiwa
Naomba mnisikilize wanachama. Naomba tu mnisikilize vizuri ninachokieleza. Sijui tumeelewana?
kabisa.
Narejea. Hatua ya kwanza, maazimio ya mkuu wa mkoa yaheshimiwe. Mnanielewa lakini? Na mkuu wa mkoa alisema abaki kwenye ekari 100 hii, asivuke hata nusu eka. Sawa?
Amevuka 15.
Arudishe
Sawa.
eka 100,
Sawa.
asivuke hata heka hii, yani sio heka, nusu nchi asivuke.
Moja. Definitely.
Muweke demarcation, iwekwe mipaka na iheshimiwe.
Asante.
Sijui tumeelewana?
Kabisa.
Hatua ya pili, namwagiza mrajisi yeye na timu yake wakishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa na wilaya na nini
Na wilaya.
hivi, mtu wa wilayani wa tume ya ushirika yuko wapi? Yupo. Yuko wapi afisa ushirika? Ulishiriki huo mchakato toka mwaka 2019?
Sana huo, huyu ndio mbaya kabisa. Huyu hapana. Huyu hapana. Huyu hapana.
Naombeni mtulie. Amewatishia nini? Amewatisha?
Alitutishia huyu akasema hii shamba si ya kulima mahindi. Sasa nikamuuliza ni ya kulima nani migomba? Nilimuuliza mimi huyu bwana.
Mna haki ya kulima hata mawe kama shamba lenu. Naomba mnisikilize. Maamuzi yalifanywa na bodi, yalifanywa na mkutano mkuu wa wanachama.
Maamuzi yalijadiliwa kwenye bodi, yakaenda kwenye mkutano.
Sikilizeni.
Mkutano.
Ndio.
Hawa wote sio wanachama.
Walikuwepo.
Walikuwepo, walipitisha.
Ndio.
Kuwa mkweli
Mwisho kabisa, kweli mkutano ulikuwa mgumu.
ulikuwa mgumu.
Ndio, lakini mwisho kabisa alisimama mchungaji. Sawa, akasema hili shamba tunaomba tuanze kuweka ekari 100.
Nauliza swali, wanachama waliridhia hili jambo?
Ndio. Waliridhia kabisa mheshimiwa.
Mbona unaniambia mkutano ulikuwa mgumu? Sikiliza brother, kuwa mkweli kwa sababu unanielewa, lakini na wala huna sababu ya kunidanganya mimi. Unanielewa? Lakini nakuuliza swali, mchungaji Yesu alisema yeye, hawa wananchi waliridhia
Ndio. Walikubali ekari 100.
ekari 100?
Moja zianze.
Ehe.
Ndio.
Sasa haya mambo ya ekari 300 yametoka wapi?
Baada walisema kwamba zianze ekari 100, alafu mwaka unaofuata zifuate tena 100.
Aya, sasa ngoja ni taratibu. Zinafataje hizo 100? Yani kwamba kwanza ilikuwa ni mwaka 2019 mwezi wa ngapi? Taratibu tu. 2019 mwezi wa ngapi? Ngoja kwanza. 2019 mwezi wa ngapi?
Kwanza.
Brother ananiambia alisaini mkataba mwezi wa pili, sijui wa tatu. Si ndio James?
Nafikiria bwana ni mwezi wa 2 wa 3 2019.
Ehe, alafu Disemba ukafanyaje? Septemba Disemba ikawaje?
Huyu mrajis walitoka Dodoma, walikuja June July, alafu
Ehe. Kujadili the same case.
deal the same case, alafu mrajis aliweka sign yake, signature yake mwisho za mwaka.
Disemba.
Nafikiria.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Mathematically mkataba kama ni halali ni pale uliposainiwa na mrajisi mwezi wa 12. Kwa hiyo mwaka mmoja ni mwezi wa 12 mwaka huu. Mnanielewa lakini? Mnanielewa? Tusiplay na akili za hawa watu kwamba ni wajinga. Na moja ya shida iliyoko kwenye tume ya ushirika na ushirika ni aina ya nyinyi watu. Mna mislead hawa watu na kuwapotosha na kucreate crisis siku ya mwisho. Naomba unisikilize. Tume ya ushirika Mrajisi wa vyama vya ushirika amesaini mwezi wa 12 mwaka 2019. Hawa wanachama wameridhia kwamba mwaka wa kwanza iwe ni eka 100. Mwaka wa kwanza ni muda gani?
Ni Januari 2019.
Mkataba ni halali lini? Uliposainiwa na mrajisi ndio mkataba unakuwa halali.
Mkataba ulisaini.
Mkataba umesainiwa na mrajisi Disemba.
Ndio. Na ndio mheshimiwa.
Sawa?
Na ndio.
Si ndio? Nadhani ndio utaratibu wa ushirika.
Ndio.
Mkataba ukisainiwa na mrajisi wa vyama vya ushirika ndio unakuwa binding. Na hawa wanachama wamesema kwamba mwaka wa kwanza eka 100. Mwaka wa kwanza haujaisha mpaka leo. Yaani kwa sababu tu uliandikwa 20, 21, 20, mwaka ni miezi 12. From the day of the agreement ndio tunahesabu. Sio wakati wa negotiation. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo nyinyi ndio mnapotosha, mna create crisis isiyokuwa na sababu. Ni wajibu wako wewe mtu wa ushirika kusaidia hawa watu wafanye kazi na huyu James kwa amani. Lakini kwa mfumo huu hawawezi kufanya kazi na James kwa amani. Mmenielewa? Kwa hiyo sasa maelekezo yangu yako very clear. Maamuzi ya mkuu wa mkoa yaheshimiwe.
Sawa.
Sawa? Maamuzi ya mkuu wa mkoa yaheshimiwe. Sawa? Na maamuzi ya mkuu wa mkoa na maelekezo ni ekari 100 za kwanza zianze kutumika na James, ekari 100 ngapi zilizobaki ziendelee kubaki kwenye chama cha ushirika. Sijui tumeelewana? Maelekezo yangu, mrajisi mkuu wa vyama vya ushirika atakuja hapa, ataleta wataalamu wake, watashirikiana na ofisi ya mkoa, watashirikiana na ofisi ya wilaya. Sawa? Kwa ajili ya kupitia mchakato wote, halafu watatushauri kama serikali. Sijui tumeelewana? Lakini nataka niwahakikishieni wanaushirika, serikali haitaruhusu mkataba wowote ambao utakuwa ni dhulma kwa wanaushirika.
Naam. Asante sana.
Ngeni mnisikilize. La pili, kama serikali, huyu mtu hana dhambi. Tuwe wa kweli. Ameletwa, si adui yenu. Adui yenu sio mzungu. Adui yenu ni sisi na yule pale na wenzake.
Umenena. Umenena.
Sawa?
Umenena.
Huyu kaletwa, katafuta eneo.
Aache ujeuri.
Sasa hiyo ni nyingine.
Aache ujeuri.
Sawa?
Huyu mtu ni mjeuri, mheshimiwa, aache ujeuri.
Sawa. La mwisho, ninawaomba sana ndugu zangu, wakati serikali inaendelea kushughulikia hili jambo, tuishi kwa amani. James, we should respect the decision of the regional commissioner. Sawa? You will maintain the 100 acres while the government is still going on with this process. Sawa? Tusivurugane, tusiingie kwenye mgogoro sasa hivi tu.
Kweli.
Mmenielewa? Lakini haki yenu itafanya nini? Na yoyote aliyeshiriki kuwadhulumu haki yenu atachukuliwa hatua za kisheria.
Itapatikana, tukubaliane na waziri.
Mmenielewa? Lakini
Kabisa.
mwenyekiti, naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize mama zangu na wazee wangu. Hatua ya kwanza, huyu bwana yeye hakutoka huko alikotoka, kaletwa na ndugu zetu tuliowaamini na kuwapa madaraka.
Ni kweli. Madaraka. Exactly.
Kwa hiyo sasa tunachokifanya, tumeshakubaliana eka 100 atafanyia kazi kwenye block moja.
Yeah. Exactly. Thank you so much.
Sawa? Na kuomba mwenyekiti usimamie, muhakikishe migomba yake inahama vizuri, inaenda kwenye eneo mlokubaliana.
Kabisa.
Sawa? La pili, right ya maji ni haki ya nyinyi wote.
Asante.
Sawa, sio ya mtu mmoja.
Asante.
Mmenielewa? Lakini haiwezekani mmoja akawa na right ya maji wengine wananyimwa. Sawa? Na kuomba dasi msimamie hili jambo liende kwa amani.
Sawa mheshimiwa.
Haki hizo heka 100 zipimwe, ziwekwe demarcation. Sawa?
Tuweke masale kabisa.
Ehe, mweke masale. Sijui tumeelewana?
Sawa mheshimiwa.
La mwisho nasisitiza wakati nainuka, nasema hivi, narudia.
Ndio. Naam.
Huyu bwana kaletwa na ndugu zetu, sawa, tuliowaamini, ambao wamewaambieni andikeni mahudhurio kabla ya mkutano, alafu mahudhurio yakachukuliwa kuwa ndio maamuzi ya kikao. Acheni hii michezo. Mimi ni mkorofi.
Hawakujui.
It's very wrong.
Hawakujui bwana.
Yaani, na naomba msipotoshe watu. Mmenisikia jamani? Mnatakiwa tujiulize tu sisi viongozi. Kwa nini hao wakulima hawana mgogoro na huyu? Mnanielewa lakini? Kwa nini?
Ni mtu mwenye hekima sana huyu, na huyu hawana shida na sisi.
Kwa hiyo nachoshauri, nadhani tumeelewana. Mwenyekiti wa CCM yuko wapi?
CCM oye!
Sawa jamani, eh? Mmemwona huyu mama Dasi.
Naam.
Huyu mama nataka niwahakikishieni tu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, Rais amekuwa kila siku akisema kwamba hii ni serikali ya kuangalia maslahi ya wanyonge, si ndio? Lakini nataka niwaambieni hivi, tafsiri ya unyonge sio kwamba ukipigwa huku na huku weka. Pambanieni haki yenu kama mnavyopambana. Unanielewa? La mwisho, James, let's have hand, let's give hand shake. Mwenyekiti, mkono. Sio adui yetu.
Mheshimiwa, wakati nampa James mkono, maagizo ya mkuu wa mkoa yote umeyazingatia, ukasema tuyazingatie. Mkuu wa mkoa aliagiza yule bwana afisa ushirika
Hayo ni mamlaka mengine.
aondoke, kwa sababu hata yule aliweka sahihi ambaye alitengeneza hizo dokumenti naye nasikia ameshahamishwa, amefanya nini, ameshaenda. Na tulipokwenda kwa rasi aliniambia huyu ameandikiwa mrajisi wa taifa ili watafute namna nyingine ya kumcommission. Yule ataendelea kutuumiza, yule hatumtaki. Na ndio maana nilimwambia mrajisi wa mkoa, nikamwambia sitafanya kazi na wilaya. Nilimwambia yule pale, kamwambia mimi nitafanya kazi na mkoa kwa sababu huyu mtu ndiye ambaye anatuchochea.
Sasa Dasi yuko hapa.
Ndio kabisa
Sawa, mtafanya kazi na mama. Sijui tumeelewana?
kabisa.
Mama yupo hapa, mtafanya naye kazi kama dasi kuhakikisha haki zenu zinalindwa, na dasi afisa ardhi aje ipimwe hilo eneo heka zao 100, msimamie zoezi.
Sawa, asante, thank you so much.
Polisi wapo, TAKUKURU wapo, wote wataangalia hili jambo na tutahamisha migomba yake kwa pamoja, tushirikiane na kuomba.
Yeah. Wala hakuna shida, wala hakuna shida,
Sawa, muweke. Jingine nataka niwapeni maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
hakuna shida.
Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha zao la kahawa linarudi na heshima yake katika mkoa wa Kilimanjaro. Na sisi kama wizara, mrajisi, tufuatilie hiyo miche waliopewa na TACRA. Sawa? Nataka nione hizi ekari 100 ngapi mnafanya kilimo cha pamoja kama cha wanaushirika, ili iwasaidie kwenye kuondoa umaskini na shida zenu.
Exactly. Thank you, thank you kabisa.
Sawa wazee wangu, nadhani tumeelewana mimi na nyinyi.
God bless you.
Ninasisitiza kila mtu aheshimu makubaliano tuliyofikia hapa leo.
Thank you, Your Excellency.
Serikali ya wilaya itasimamia. Sawa jamani, niwaombe kuanzia leo tusiendelee na mgogoro uliokuwepo.
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Lakini nitoe tahadhari. Narejea, nitoe tahadhari, na mrajisi ananisikia.
Tahadhari.
Ninataka mikataba yote ya wawekezaji mlioingia nao hapa iangaliwe na sisi tuiangalie kama tume ya ushirika. Sawa? Tuone mikataba hiyo, je, inalinda haki na maslahi ya wanaushirika? Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Na kwa nchi hii mtu yoyote aliyewekeza kwenye shamba la ushirika au jengo la ushirika haruhusiwi kwenda kukopea mali ya ushirika bila ridhaa ya wanaushirika na tume ya ushirika.
Sawa.
Umeelewa? Lakini kwa sababu tuna kesi nyingi za mali za ushirika zimekopewa, sasa hivi tunahangaika kuzikomboa. Mnanielewa? Lakini jamani, mimi nimemaliza maelezo na.
Ndio mheshimiwa.